Kutoka Tanga tunaelekea mkoani Ruvuma. Wakazi wa kijiji cha Chemchem kata ya Tuwe Macho wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wamelalamikia kampuni ya China Civil Engineering inayotengeneza barabara kutoka Matemanga mpaka Tunduru na kampuni ya Sinohydro Corporation inayotengeneza barabara ya kutoka Tunduru hadi Swati kwa kushindwa kuwalipa fidia ya shilingi milioni 24 kwa ajili ya uwekezaji wa mitambo ya kuchimba kokoto kijijini hapo. Wakazi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo na kushirikisha uongozi wa wilaya ya Tunduru. Ifuatayo ni taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu Hamza Mashole.
Wananchi wa kijiji cha Chemchem kata Tuwe Macho wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wanalalamikia makampuni mawili ya kigeni, China Civil Engineering inayotengeneza barabara kwa kiwango cha lami kutoka Matemanga hadi Tunduru na Sinohydro Corporation inayotengeneza barabara Tunduru hadi Sauti Moja kwa kushindwa kutimiza makubaliano ambayo waliingia na wananchi hao pamoja na uharibifu wa mazingira unaofanywa na makampuni hayo. Wananchi hao wamesema makampuni hayo yaliwaahidi kuwajengea kisima cha maji, ghala kwa ajili ya mazao pamoja na kulipa fidia, lakini hadi leo hakuna hata moja kilichofanyika.
Mpaka sasa lile lote halieleweki, mpaka asilimia yetu ile 20 ambayo ipo kwenye kitengo cha sheria, hata hiyo inayumba wapi, sisi tunashindwa kuelewa. Na wale wageni pale saizi wapo karibu kuondoka.
Mpaka kufikia 2020 uhakikishe kuwa Chemchemu wote ni wagonjwa BP, hali ya hewa yenyewe chafu.
Naye mwanasheria wa halmashauri ya wilaya hiyo Shabani Hatibu amesema pia kulifanyika makubaliano kati ya halmashauri na makampuni hayo kutengeneza barabara kilomita 40 kila mwaka wa fedha kwa kiwango cha changarawe na kulipa milioni 120 ambapo milioni 24 zingerudi kwa wananchi wa kijiji cha Chemchem.
Halmashauri haijapata kiasi chochote ambacho itawezekana kurudisha 20% ya mapato ya ndani kwa wananchi wa Chemchemu, lakini vile vile halmashauri bado mpaka sasa ya utengenezaji wa barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 40 kila mwaka.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya hiyo Juma Omera amewaahidi wananchi wa kijiji hicho kuwa serikali ya wilaya itakaa meza moja na makampuni hayo,
Kwamba lazima sasa tuende tukazungumze na wale wa China, makampuni yote mawili, tukubaliane, jamani, tulihaidiana hiki kwa wananchi hawa.
Kisha mkuu wa wilaya akatembelea mahala ambapo kampuni hizo zimeweka mitambo ya kuchimba kokoto, huku napo akakutana na kilio cha wafanyakazi wa Kitanzania.
Wameleta mbwa. Wale mbwa ni balaa. Wanauma watu acha kabisa. Sio chini ya watu 10. Wale mbwa ilikuwa inatakiwa kabisa wale wauawe.
Kia mbwa akishauma mtu, wale Wachina wenyewe wanakucheka. Bado karibia na wale mbwa, sasa inakuwa shida. Wanatudharau, wanatufananisha sisi na wanyama au nyani.
Mimi nadhani hayo yote tutaenda kumpelekea project manager. Tukae naye tuzungumze naye masuala ya mbwa ambao wanawakimbiza wafanyakazi ili waweze kung'atwa na hao mbwa. Nyinyi wote ni wananchi wetu. Sawa. Na huu mradi tunaupenda ukamilike. Sawa. Lakini pia tutazingatia na haya vigezo na vitu ambavyo vitatusaidia kwa ajili ya kuwa na afya njema.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashole wa TBC.